Pa kukimbilia. Natamani hata siku zirudi nyuma. Nilikuwa kama kipofu, sikuweza kuyaona ya dunia. Niloyategemea sio haya niliyopitia. Yeah, binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. E binadamu,
Jitahidi mama. Pole mama. Mama, jitahidi unywe uji hata kidogo mama yangu.
Siwezi kula mwanangu,
Mama,
hakuna kinachoweza kupita.
mama yangu, kipenzi changu, alisimama nami kwenye shida na raha.
mama, usiseme hivyo, hebu jitahidi kula hata kidogo mama.
Sina uhakika wa kupona mwanangu.
Lakini binadamu,
Amna mama, usiseme hivyo mamangu, utapona. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu, najua atatujalia na tutapata tu pesa, nitakutibia na nakuahidi utapona mama yangu. Usiseme hivyo mama.
Nakupenda sana mwanangu.
we binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. E binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma. Kwa mapenzi yote nikampa moyo wote, nikaiacha pepo njema, nikakanyaga moto.
Mambo?
Poa.
Poa poa.
Uko poa.
Hivi Brian, nifanye nini ujue kwamba mimi nakupenda? Hmm? Au nikufanyie kitu gani labda ndio uone upendo wangu kwako? Mbona unanifanyia hivi lakini?
Hivi wewe mwanamke, kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Nimekuambia mara ngapi kwamba mimi sikuhitaji. Mimi na mapenzi yangu, acha kunisumbua.
Lakini mimi nakupenda kweli.
Sasa unampendaje mtu ambaye hakupendi? Sikia, mimi na mahusiano yangu, kuna mtu ninayempenda, lakini sio wewe. Acha kunifuatilia.
Yaani mimi ni ujinga kukupenda wewe ndio ujinga?
Huo ni upumbavu wako. Unampendaje mtu ambaye hakupendi? Hivi kwa nini hutaki kunielewa wewe? Sasa sikia, ukiniona kulia pita kushoto. Achana na maisha yangu wewe mwanamke. Kwa nini hutaki kunielewa?
Brian, Brian.
Najua nipo kama mtoto kwako, sichoki kulilia pendo lako. Naonekana kakituko kwako, na ukosa uwepo wako, najitahidi lakini safari bado. Naonekana kaking'ang'a, navumilia, napambana nipate upendo wako, lakini bado nakazana, ila
Oya mboga.
Habari zenu?
Wewe habari zetu hazikuhusu. Wewe mboga unauza shilingi ngapi?
300 fungu.
Hizi mboga zako umesafisha vizuri kweli? Hazina damu damu, maana hakuna asiyejua kama mamako alibakwa ujue.
Na ningekuwa mimi nisingesubutu kutembeza hizo mboga. Maana kila mtu anaelewa kabisa hali halisi. Maana nani asiyejua kwamba hizi mboga unatumia damu za mama yako kuoshea hizi mboga? Eh? Yaani kama ningekuwa mimi ningelala.
Inaonekana mamako anapenda sana vijana wadogo. Aliwachanganya wale, ndio maana wakamfanya vile. Mamako noma.
Ngaja, Tozo, kama mlikuwa mna shida kununua mboga, ni bora msingeniita.
Mbele naona kiza, sioni pa kukimbilia. Natamani hata siku zirudi nyuma. Nilikuwa kama kipofu,
Ila Tozo, maneno gani hayo unaongea mwanangu mpaka mtoto anajisikia vibaya na kwa mnyonge vile?
We kolo nini? Wote ndio tulikuwa tunaongea hapa, sasa hivi unaanza kunibadilika. Sio wote tulikuwa tunaongea hapa maneno machafu. Au ndio tayari ushaanza kumpenda? Sema.
Ila anaonekana mzuri. Vipi nikimstiri kwenye shida ndogo ndogo?
Mzuri wapi upwiru huo?
Ila sio vizuri mwanangu.
E binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma.
Aisee.
Nalia kwa uchungu, maisha yangu ni machungu, hadi kuna muda najichukia. Mama yangu, kipenzi changu, alisimama nami kwenye shida na raha. Alinipa tumaini kwenye tabu na njaa, lakini binadamu wasio na haya, oh binadamu wabaya.
Mama, kwani naye yuko wapi? Alitakiwa awepo hapa ili akuangalie. Maana bado hujapona vizuri.
Naye ameenda kuuza mboga mwanangu, ameenda kuhangaika. Akikaa hapa tutakula nini mwanangu?
Kwa hiyo mama mpaka sasa hivi bado hujala.
Sijala mwanangu. Nipeleke chooni mwanangu.
Sawa mama, ngoja nikusaidie.
Kipenzi changu alisimama nami kwenye shida na raha. Alinipa tumaini kwenye tabu na njaa, lakini binadamu wasio na haya, oh binadamu wabaya. Oh, we binadamu, oh binadamu, kisa mali
Sasa mama, wewe pumzika hapa.
Ndio mwanangu.
Ngoja mimi niende nikakuandalia chakula chap chap.
Nashukuru mwanangu.
Kwa hiyo mama, unahitaji kula chakula gani mama yangu?
Mimi chochote mwanangu.
Sawa mama, ngoja mimi nikakuandalie, niende sokoni nikakununulie matunda zeni hata na mboga nikuandalie mama yangu, maana siwezi nikakuacha katika hali hii.
Nashukuru baba yangu.
Tupo pamoja mama yangu.
Nashukuru sana.
Sawa, nakuja mama yangu, pumzika.
Haya, nashukuru.
njema nikakanyaga moto. Kwa mabaya yote, tena kwa hisia zote, yangu familia ikateketea na kufutika ndoto. Oh.
Rachel, karibu. Rachel, mbona uko hivyo? Una shida gani rafiki yangu? Hmm? Rachel, usitaki kuniambia kwamba tayari umeshatoka kwa Brian. Na Brian ndio chanzo cha wewe kuwa kwenye hali kama hiyo. Hivi ni mara ngapi nimekuambia kwamba uachane na hiyo mambo? Hmm? Brian hakuhitaji. Kwa nini unapenda kujitesa? Kwa nini unapenda kutesa hisia zako? Rachel, wewe sio mtu wa kukubali kuendeshwa na mapenzi kiasi hiki. Kwa nini unaruhusu mapenzi ya kutesa kiasi hiki? Hivi ni kweli kabisa? Unakaa unaumia, unakaa huna furaha, you are not happy. Unanihuzunisha rafiki yangu. Kuwa sawa basi. Hmm? Acha na hili pia lipite. Afu kila kitu kitakaa sawa. Ipo siku ataona umuhimu wako. Ipo siku atakuhitaji tu yeye mwenyewe bila wewe kumsumbukia Rachel. Alafu mbona wewe bado mzuri? Mbona bado cute kabisa? Sikia nikwambie. Mtu yoyote mwenye hadhi yoyote ile anaweza kukufuata kwa muda wowote, akakwambia anakupenda, tena akakupenda zaidi ambavyo unavyofikiria. Kwa nini ujitese na Brian, Brian, Brian? Wewe unaniuzi ujue. Cheka basi kidogo. Kidogo. Rachel, please. You have to be fine. Please.
Mbele naona kiza, sioni pa kukimbilia. Natamani hata siku zirudi nyuma. Nilikuwa kama kipofu, sikuweza kuyaona ya dunia. Niloyategemea sio haya niliyopitia. Yeah, binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. E binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma. Nalia kwa uchungu, maisha yangu ni machungu, hadi kuna muda najichukia. Mama yangu, kipenzi changu, alisimama nami kwenye shida na raha. Alinipa tumaini kwenye tabu na njaa, lakini binadamu.
Karibu shoga yangu. Yaani biashara bora hata niachane nayo.
Kwa nini unasema hivyo shoga yangu?
Wewe mwenyewe huoni hilo beseni jinsi lilivyojaa? Toka asubuhi hakuna hata mtu mmoja aliyenunua mboga zangu. Mbaya zaidi, wananidhihaki kutokana na tukio lililomtokea mama yangu. Wananisema vibaya, wananicheka. Tena wengine wanadiriki kusema hizi mboga naoshea damu iliyomtoka mama yangu kipindi anabakwa.
Ndio imefikia huko naye. Kwa nini watu wanakuwa na dhana potofu kiasi hichi? Sasa kubakwa kwa mama yako kunahusika vipi na biashara yako? Mbona watu na roho ngumu kiasi hichi? Yaani hawakuonei hata huruma. Yaani hawajui kama wewe ndio mama na wewe ndio baba pale nyumbani. Wanakuwa na mawazo kama hayo.
Yaani hata sielewi, nakata tamaa kabisa. Hii ndio biashara ninayoitegemea, lakini kama watu wanaidharau, bora niachane nayo tu niangalie mambo mengine.
Shoga yangu, usiache kufanya biashara. Haya ni mapito tu ya muda mfupi. Usikate tamaa kiasi hicho. Haya, ukiacha biashara, utafanya kazi gani? Nai, kupata kazi ni kazi sana. Mama yako anategemea biashara yako. Matibabu ya mama yako yanategemea biashara yako. Hivi unategemea atajisikiaje kama akisikia umeacha biashara? Kaa fikiria mara mbili mbili.
Sawa Neema, lakini nakatisha tamaa sana. Nashukuru kwa kunitia moyo. Acha basi mimi niende nimwahi mama, maana hajala kitu mpaka sasa.
Nashukuru kama umenielewa. Najua ni kipindi gani ambacho unapitia kwa sasa. Na naahidi sitokuacha, nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Asante Neema.
Sasa beseni lenyewe ndo kama hivi, hujauza chochote toka asubuhi. Mama anaenda kula nini?
Nitamkorogea tu uji anywe, afu baadaye nitajua cha kufanya.
Usijali rafiki yangu. Kwani mama yako ni mama yangu. Na siwezi kukubali mama yangu adhalilike ikiwa na mimi nipo. Chukua hii hapa. Nenda kanunue chakula upike.
Asante sana Neema.
Alisimama nami kwenye shida na raha, alinipa tumaini kwenye tabu na njaa. Lakini binadamu wasio na haya, oh, binadamu wabaya. We binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. E binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma. Kwa mapenzi yote nikampa moyo wote, nikaiacha pepo njema nikakanyaga moto. Kwa mabaya yote tena kwa hisia zote, yangu familia ikateketea na kufutika ndoto.
Nai mwanangu, mbona umerudi na mboga?
Mama, yani bora hata ingekuwa hivyo. Lakini huko mtaani yani nasemwa vibaya, hakuna hata mtu mmoja aliyenunua mboga yangu toka asubuhi.
Mwanangu Nai, usikate tamaa maisha. Maisha ni changamoto. Hujauza leo, kesho utauza.
Mama, yani toka asubuhi hakuna mtu aliyenunua mboga yangu mpaka muda huu. Na mbaya zaidi wananicheka, wananisema vibaya, wananidhihaki. Mbaya zaidi wengine wanadiriki hata kusema hizi mboga zimechanganyika na damu ambayo ilikutoka kipindi unabakwa mama.
Nai mwanangu, usikate tamaa. Eh? Kumpiga teke chura kumuongezea mwendo. Hata vidole havijalingana, vimepishana, na maisha ndio hivyo hivyo, ni changamoto. Na hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo pambana mwanangu, usikate tamaa maisha.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na ninakuahidi sitokata tamaa tena.
Nitapambana mpaka utapona mama. Na ninakuahidi hizi mboga kesho naanza nazo.
Nashukuru mwanangu na nakuombea dua, kesho utauza. Usikate tamaa maisha, maisha ni changamoto.
Sawa mama, basi kwa nikupikie fasta fasta, maana najua hujala toka asubuhi.
Hapana mwanangu, nimeshakula nimeshiba.
Umekula chakula umetoa wapi mama?
Brian alinikuta nimedondoka. Ameniokota, amekuja kuniweka hapa uliponikuta. Amenipikia chakula, nimekula, hata matunda hayo unayoyaona.
Brian.
Ameniwekea yeye. Brian.
Mbele naona kiza, sioni pa kukimbilia. Natamani hata siku zirudi nyuma. Nilikuwa kama kipofu, sikuweza kuyaona ya dunia. Niloyategemea siyo haya niliyopitia. Hivi binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. E binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi.